Mojawapo ya misako mikubwa zaidi ya kihistoria dhidi ya uhalifu nchini Marekani ni Operation The Hunt for John Dillinger, ambayo ilifanywa na shirika la Bureau of Investigation kwa maana ya BOI, ambalo baadaye lilibadilishwa na kuwa Federal Bureau of Investigation kwa maana ya FBI. Msako huu ulilenga kumkamata John Dillinger, mhalifu sugu aliyekuwa akivamia benki na vituo vya polisi na ambaye alihusika katika kutoroka gerezani mara kadhaa. Operesheni hii ilianza mwaka 1933 na kuhitimishwa kwa kifo chake mnamo Julai 22 ya mwaka 1934. John Herbert Dillinger alizaliwa Juni 22 ya mwaka 1903 huko Indiana. Alikulia katika familia ya kazi, lakini maisha yake yalikuwa na changamoto nyingi sana. Alipokuwa mtoto, alifuatana na familia yake kutoka nyumba moja hadi nyingine, hali iliyoleta ukosefu wa utulivu, na hii ilimfanya kuingiwa na ushawishi wa uhalifu tangu akiwa mdogo kabisa. John alianza maisha ya uhalifu akiwa mdogo sana. Alijiunga na genge la vijana wanaojihusisha na uhalifu, akifanya wizi mdogo na utapeli. Alikamatwa kwa mara ya kwanza akiwa na umri wa miaka 21 mnamo mwaka wa 1924 kwa wizi wa mali za mgeni. Hivyo alihukumiwa kifungo cha miaka 10 gerezani kwa kosa la wizi huo. Na wakati akiwa gerezani alikutana na wahalifu wengine waliomfundisha mbinu bora zaidi za ujambazi. Alipoachiliwa mwaka 1933, alianza mara moja kufanya wizi wa benki kwa kutumia silaha nzito na mbinu za kijeshi. Kwa kipindi kifupi, kundi lake lilifanikiwa kufanya zaidi ya wizi 24 wa benki katika majimbo tofauti, huku wakitoroka mara kwa mara kwa kutumia magari yenye mwendo wa kasi na silaha kali kama vile mitambo ya risasi kwa maana ya machine guns. Dillinger alikubaliana na maisha ya uhalifu aliposhughulika na wahalifu wenzake wakiwa gerezani. Mnamo mwaka 1933 alitoka gerezani baada ya kutumikia sehemu ya kifungo chake, na hii ndiyo ilikuwa mwanzo wa uhalifu wake mkubwa wa mabenki na uvamizi wa vituo vya polisi. Dillinger alikubaliana na maisha ya uhalifu aliposhughulika na wahalifu wenzake wakiwa gerezani. Mnamo mwaka 1933 alitoka gerezani baada ya kutumikia sehemu ya kifungo chake, na hii ndiyo ilikuwa mwanzo wa uhalifu wake mkubwa wa mabenki na uvamizi wa vituo vya polisi. Dillinger alianzisha kundi lake mwenyewe la uhalifu maarufu kama Dillinger Gang, na hivyo walianzisha wizi mkubwa wa mabenki na mashambulizi dhidi ya maafisa wa polisi. Walikuwa na mbinu za kipekee za kuiba, kutoroka na kudhibiti mabenki kwa njia ya nguvu, wakiwa na silaha kali na magari yaendeo kwa kasi zaidi. Mnamo Juni ya 1933, Dillinger alifanya wizi wake wa kwanza mkubwa huko Ohio na alikamatwa baadaye mnamo Septemba 22 ya mwaka 1933. Hata hivyo, mnamo Oktoba 12 ya mwaka 1933, kundi lake lilivamia gerezani na kumtorosha Dillinger. Kutoroka kwake kulileta aibu kubwa sana kwa vyombo vya sheria na kuamsha hamasa ya kumsaka kwa nguvu zaidi. Mnamo Machi ya mwaka 1934, Dillinger alitoroka tena gerezani kutoka gereza la Crown Point huko Indiana kwa kutumia silaha aliyoitengeneza mwenyewe. Aliiba gari la polisi na kuvuka mipaka ya majimbo, na hii ilimfanya kuwa adui wa umma na kuanzishwa kwa msako mkubwa na FBI ambao ulijulikana kama The Hunt for John Dillinger. Baada ya kutoroka gerezani, Dillinger na kundi lake walivamia mabenki na hata vituo vya polisi ili kuiba silaha. Waliiba bunduki, risasi na magari ya polisi ili kutoroka kwa urahisi zaidi. Katika kipindi cha Disemba 1933 na Machi 1934, Dillinger alihusika na wizi wa benki katika majimbo kadhaa ikiwemo ni pamoja na jimbo la Indiana, Ohio, Wisconsin pamoja na Illinois. Pia alihusika na mashambulizi ya silaha dhidi ya polisi na wapelelezi waliokuwa wakimtafuta. Lakini pia Alihusika kutoroka gerezani kwa mara ya pili mnamo Machi 3 ya mwaka 1934 kutoka gereza la Crown Point, Indiana, kwa kutumia silaha bandia aliyoitengeneza yeye mwenyewe. Na katika kutoroka kwake aliiba gari la polisi na kuivuka mipaka ya jimbo hilo, jambo ambalo lilimfanya kuingia rasmi katika uangalizi wa shirikisho. Baada ya kutoroka kwa mara ya pili, mkuu wa FBI J. Edgar Hoover aliunda kikosi maalum cha maajenti wa shirikisho wakiongozwa na Melvin Purvis kumtafuta Dillinger. FBI ilibadilisha mbinu za upelelezi na kutumia teknolojia mpya, ikiwa ni pamoja na uchunguzi wa mizunguko ya uhalifu, kwa maana FBI ilipeleleza familia, marafiki na washirika wake wa karibu. Lakini pia walifanya upelelezi wa kifedha, kwani walifuatilia matumizi ya pesa zake ili kubaini mahali alipo. Lakini pia walifanya matumizi ya informant kwa maana ya mashushushu, kwani FBI iliwahonga watu wa karibu wa Dillinger ili kutoa taarifa zake kwa ukaribu zaidi. Mnamo April 22 ya mwaka 1934, FBI ilipata taarifa kuwa Dillinger alikuwa anajificha kwenye nyumba huko Little Bohemia Lodge pamoja na kundi lake. Maajenti wa FBI walivamia nyumba hiyo kwa ghafla sana, lakini walishindwa kumkamata baada ya kundi hilo kufanikiwa kutoroka. Katika operesheni hiyo, polisi waliua raia wasio na hatia kwa bahati mbaya, lakini Dillinger na kundi lake walitoroka kwa kutumia msitu wa karibu uliokuwepo eneo hilo. Tukio hili liliwaaibisha FBI na kuonyesha kuwa Dillinger alikuwa mwerevu zaidi kuliko wao walivyokuwa wanadhani. Mwezi Julai ya mwaka 1934, FBI ilipata msaada kutoka kwa Anna Campanas ambaye alikuwa mhamiaji wa Kirumi na mmiliki wa danguro aliyekuwa akihofia kufukuzwa nchini Marekani. Anna aliwafahamisha FBI kuwa Dillinger alikuwa akijificha katika mji wa Chicago na alisema kuwa Dillinger alipanga kwenda kwenye ukumbi wa sinema wa Biograph Theater mnamo Julai 22 na atakuwa na mwanamke mwingine aitwaye Polly Hamilton. Anna alikubali kuvaa gauni jekundu au la machungwa katika ukumbi wa sinema hiyo ili kumtambulisha vizuri Dillinger kwa FBI na kuwapa urahisi FBI kuweza kumkamata Dillinger kwa urahisi zaidi. Maafisa wa FBI walimvizia na walimzingira nje ya ukumbi wa sinema wa Biograph Theater katika mji wa Chicago. Dillinger alitoka nje ya ukumbi wa sinema baada ya kutazama filamu ya Manhattan Melodrama. Aligundua kuwa alikuwa amezungukwa na maajenti wa FBI. Hivyo alijaribu kukimbia kuelekea barabara ya karibu, lakini alipigwa risasi mara nne. Risasi moja ilimchoma mgongoni na kupenya hadi shingoni, na risasi nyingine ilimpiga kichwani ikatokea chini ya jicho lake la kulia, na hivyo alianguka chini na kufariki papo hapo. Mwili wake ulionyeshwa hadharani na umati mkubwa wa watu ulijitokeza kuona maiti yake. Operation ya The Hunt for John Dillinger ilileta mabadiliko makubwa katika usalama wa Marekani, na kifo chake kilihamasisha BOI kubadilishwa na kuwa FBI na wakapewa mamlaka mapya ya kisheria. FBI ilianza kutumia mbinu mpya za uchunguzi kama fingerprint analysis na surveillance technology katika kupambana na wahalifu nchini humo. Na kwa kuhitimisha tu ni kwamba operesheni hii ilionyesha jinsi FBI ilivyopambana na wahalifu wa enzi za unyama wa kiuchumi kwa maana ya Great Depression. Ingawa Dillinger alionekana kama shujaa kwa baadhi ya watu, alikuwa mhalifu hatari aliyesababisha vifo vya maafisa wa polisi na raia wasio na hatia. Kifo chake kilikuwa ni mwisho wa moja wa misako mikali zaidi ya kihistoria na mwanzo wa FBI kama chombo cha kisasa cha upelelezi. Jina langu naitwa Abdul Kingungo. Asante kwa kunisikiliza.